Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Kipindi hewani ni Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, na tunaendelea na wazo kuu letu la kujadili au kukuonyesha maeneo 8 ambako fedha imejificha. Tayari tushaongea maeneo matatu, tulikuwa tunaongelea eneo la 4 ambalo ni matatizo au changamoto. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi huu wa tatu, tunaendelea na tafakari hii ya sehemu ya 4 ama eneo la 4 ambako fedha hujificha. Jana nilikueleza jinsi ambavyo anguko la mwanadamu au kufanya dhambi kwa mwanadamu si tu kulileta ubaya, lakini kulimsukuma kwenda kwenye nafasi ambayo ni ya karibu zaidi na Mungu. Na kwa hiyo nikakusisitiza ya kwamba unapoangalia matatizo usiangalie tu matatizo au dhambi ambayo umeifanya ikakufunga ukashindwa kuangalia vitu vingine, bali angalia pia kuinuliwa au mafunzo, mafanikio ambayo yanaletwa na dhambi. Moja ya kazi ya dhambi au udhaifu au matatizo ni kukusukuma kwenye utimilifu, na ni muhimu sana ukaona hilo pia, ule utukufu na fahari ambayo inaletwa na lile anguko. Usifungwe tu na anguko, angalia upande wa pili wa hilo anguko au tatizo. Nataka nikupe mifano kadhaa leo ya watu ambao kwa kusukumwa na matatizo walijikuta wamepata mafanikio. Kwa kusukumwa na matatizo au changamoto walizopitia ziliwaleta kwenye mafanikio. Na nikutahadharishe tu ya kwamba baadhi ya mambo yanaweza yakaonekana kuwa ni kinyume sana au hasi sana. Nachotaka uone ni yale mafanikio yanayotokana na haya mambo. Ubaya uache kuwa ubaya, angalia mafanikio yaliyotokana na huo ubaya, na ndio jambo kubwa ambalo nataka uone ya kwamba kila nyuma ya changamoto ambayo unapitia au jamii inapitia, angalia fursa kwenye hiyo changamoto. Kupa mfano wa kwanza ni mfano wa Abraham. Abraham kabla hajaitwa Ibrahim alikuwa anaitwa Abraham. Ukisoma Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 wanamtaja hivi ya kwamba naye Abraham alikuwa ni tajiri sana. Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa sura ya 13 mstari wa 2 inasema Abraham alikuwa ni tajiri sana. Lakini ukisoma mstari wa kwanza unasema hivi, ile sura ya 13, Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Kwa hiyo unaona kwa mistari hii inatueleza ya kwamba Abraham alitoka Misri, na alitokea Misri akapanda kuja Kanani, nchi alikokuwa anaelekea. Kwa hiyo kabla ya hapo tunahitaji kujua ya kwamba alikuwa wapi, ilikuwaje akaingia Misri. Ndio jambo la msingi nataka uone, alikuwaje akaingia Misri. Mstari wa pili 13 alikuwa ni tajiri karibu wa kila kitu. Mstari wa kwanza alipanda kutoka Misri akiwa yeye, mkewe na Lutu ndugu yake, mtoto wa ndugu yake, na hawa wanakuja wakiwa ni matajiri. Angalia sura ya 12 tuone hali yake kabla ya kwenda huko Misri alikokuwa anatokea. Sura ya 12 mstari ukianzia wa kwanza na kuendelea, lakini ule mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10 sura ya 12, Biblia inasema hivi hata mstari wa 20. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Angalia, kulikuwa na njaa. Njaa ni matatizo. Kulikuwa na njaa. Njaa ni changamoto katika nchi ambayo Abraham alikuwa anaishi, na Biblia inasema Abraham akashuka Misri. Kwa sura ya 13 mstari wa kwanza unaposema Abraham akapanda kutoka Misri, ni kwa sababu alishuka kwenda Misri. Kilichomfanya ashuke kwenda Misri ni kwa sababu ya njaa, na Biblia inasema akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Matatizo ya njaa, changamoto ya njaa ilimfanya ashuke kwenda Misri akae kwa muda, sababu ile njaa ilikuwa ni nzito katika nchi. Na baada ya ile njaa kuisha, sura ya 13 mstari wa kwanza akapanda kutoka Misri. Alivyopanda kutoka Misri alikuwa ni tajiri. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Mstari wa 12, basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abraham alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Kwa kuwa Farao akamwona na wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao.
Maana yake akachukuliwa kuwa mke wa Farao, akachukuliwa kuwa mke wa Farao. Nataka uone mstari wa 16 wa muhimu sana. Farao alivyomchukua huyu mkewe, anasema naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Abraham alitendewa mema kwa ajili ya Sarai mkewe, akatendewa mema. Naye angalia sasa, alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Nini nataka uone, nitakueleza baadaye kidogo. Lakini Farao kwa kumchukua Sarai alimpa mahali Abraham hivi vitu ambavyo vimetajwa hapa. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Ndipo Farao akamwita Abraham akasema, ni nini hili ulilotutendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni umbu langu hata nikamtoa mke kuwa mke wangu? Alafu kipengele kinachofuata kinasema, basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Kwa hiyo akafukuzwa na Farao. Na mstari wa 20 unasema Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, akampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Kila alichokuwa nacho. Nataka uone mambo kadhaa. Nataka uone mambo kadhaa kwenye hii habari. Jambo la kwanza, kilichomfanya Abraham atelemkie kwenda Misri au akimbie nchi yake kwenda Misri ilikuwa ni tatizo la njaa. Changamoto ya njaa iliyokuwa kali sana katika nchi aliyokuwepo, akaamua kukimbilia Misri. Changamoto, matatizo yalimfanya Abraham akimbie nchini kwake. Nataka uone jambo la pili, wakati anaingia Misri, Biblia inatuambia alikuwa yeye na mke wake na Lutu pekee. Yeye, mkewe na Lutu, watu watatu, hawakuwa na kitu kingine chochote. Kwa hiyo wanaingia Misri, anadanganya ya kwamba Sarai mkewe ni dada yake, na wakafanya hivyo, wakakubaliana hivyo. Kwa hiyo ni sahihi kusema Abraham aliingia Misri akiwa maskini. Kwa nini? Kwanza anakimbia njaa. Mtu ambaye hawezi kujitunza kwa njaa, huyo ni maskini, anakimbia njaa. Anapoingia Misri unaona hana kitu, Biblia inatuambia ni yeye na mkewe Sarai na Lutu. Wangekuwa na vitu vingine Biblia ingeeleza, kama walitoka na vitu Biblia imesema, wangeingia na vitu Biblia inasema, lakini Biblia haituambii. Kwa hiyo walikuwa maskini. Nataka uone hili jambo la pili, walikuwa ni maskini, wanakimbia njaa. Nataka uone jambo la tatu ambalo nilikueleza. Farao hakumchukua Sarai kuwa mkewe ambaye Abraham alikuwa amesema ni dada yake bure. Hapana, alimpa Abraham mahali. Alimpa mahali, ndivyo Biblia inavyosema ule mstari wa 16, naye akamtendea mema Abraham kwa ajili yake, naye alikuwa na ng'ombe na kondoo na punda na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Kwa Abraham alipewa zawadi, alitendewa mema, alipewa mahali. Sarai alilipiwa mahali na Farao kuwa mkewe kwa vile vitu ambavyo Abraham alipewa. Nataka uone jambo la nne, ya kwamba kutokana na mahali ambayo Abraham alipewa, kutokana na mahali ambayo Abraham alipewa kwa Farao kumposa Sarai. Sasa unaona sura ya 12 mstari wa 16 ambao unasema alipewa hivyo vitu. Matokeo ya hiyo sura ya 12 mstari wa 16 unaona ndio sura ya 13 mstari wa pili unasema naye Abraham alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri. Alivyotoka Misri mstari wa kwanza sura ya 13, sura mstari wa pili alikuwa ni tajiri wa kila vitu vyote. Nini unajifunza? Tunajifunza ya kwamba tatizo la njaa lilizaa tatizo jingine ambalo lilikuwa ni uongo kwa Abraham. Abraham alidanganya kwamba Sarai ni mkewe, na tatizo la njaa kijumlisha tatizo la uongo lilimpa Abraham mali. Alipata mali, alilipiwa mahali Sarai, akapewa mali, na ndipo mafanikio ya Abraham yalipoanzia. Kwa hiyo kukimbia tatizo la njaa kulifungua mlango wa Abraham kuwa tajiri. Kukimbia tatizo la njaa kulifungua Abraham mlango wa kuwa tajiri. Nataka uone jambo jingine. Biblia inasema pale moja ya mahali aliyopewa ni wajakazi, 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 wajakazi. Mmoja wa wajakazi aliyepewa ni Hajiri. Sura ya 16 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inatuambia Hajiri yule Misri. Sura ya 16 mstari wa kwanza, 16 mstari wa tatu anasema Hajiri yule Misri. Sura ya 21 mstari wa 9 inamtaja Hajiri kama Misri, na sura ya 25 mstari wa 12 inamtaja Hajiri yule Misri. Alikuwa ni mjakazi ambaye ni Misri. Huyu ilikuwa ni sehemu ya mahali ambayo Abraham alipewa. Na unajua nini ambacho kupitia Hajiri tumepewa? Ufunuo wa Agano la Kale kwa kumzaa Ishmael, na Sarai akiwa mke wa agano, ufunuo wa Agano Jipya. Kwa hiyo Ishmael ni uzao wa mahali ambayo Abraham alipewa na Farao kama sehemu ya posa ya Sarai, Na wote tunajua ya kwamba Ishmael anafanya kazi gani katika Biblia na ulimwengu wetu wa kiroho. Matatizo mengi yamekuja kupitia uzao huo, lakini bado ilikuwa ni ufunuo wa Agano la Kale na Agano Jipya na mambo mengi ambayo Mungu ametufundisha. Kwa hiyo tuna masomo mengi ambayo tumejifunza kupitia Abraham baba yetu wa imani, chanzo chake ikiwa ni tatizo la njaa, utajiri na mali alizonazo ambazo baadaye tunajua alikuja kuzikomboa ile sura ya 14 kwa kupewa mkate na divai na Melkizedek, lakini chanzo chake ilikuwa ni matatizo, ambayo hasa ni tatizo la njaa lililozaa tatizo la uongo na baadaye kupata mahali na kufanikiwa na kuitwa tajiri sana. Matatizo yamefunga mafanikio. Chanzo kinaweza kisiwe sahihi, lakini matatizo yote yanayokuja yamefunga mafanikio. Mungu akubariki sana. Kesho nitakuletea mfano wa pili kwenye eneo hili. Tuendelee kujifunza pamoja. Amen.